Ndugu msikilizaji, ninakusalimu tena kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Awali ya yote, kwa wale ambao wanasikiliza kipindi hiki cha Ijue Kweli Ikuweke Huru ambacho kinakujia siku kama leo na muda kama huu, labda kwa wale ambao mnasikiliza kwa mara ya kwanza, nirudie tena kujitambulisha. Jina langu naitwa Innocent Julius Ndawiga ya Konongo. Ni mwalimu na mwinjilisti wa neno la Mungu ambaye Mungu amekuwa akinitumia katika maeneo mbalimbali, na nimeendelea kumwona Mungu katika semina, mikutano ya Injili, makongamano, lakini pia Mungu amenipa neema ya kufanya huduma pia kupitia vyombo vya habari kama hivi, kupitia chombo hiki tunakutana mimi na wewe. Naam, kwa wale waliosikiliza toka wiki iliyopita, nashukuru Mungu nimeendelea kupokea simu nyingi za watu ambao wamebarikiwa na ujumbe, lakini kuna watu ambao wamempa Yesu maisha yao na wengine Yesu amewaponya kwa maombi yaliyofanyika. Ninakukaribisha tena siku ya leo. Ninaamini kabisa ya kwamba Bwana wa majeshi anakwenda kufanya kitu kwako. Haleluya. Nisema, lakini pia mimi ni mchungaji ambaye nachunga katika kanisa la EAGT ambalo kituo changu kiko katika mkoa wa Morogoro, katika mji wa Ifakara. Wewe ambaye Mungu atakupa neema kuja Morogoro, ukifika katika mji maarufu sana wa Ifakara, uliza tu mahali palipo na kanisa la EAGT Lango la Baraka, utakuwa umefika. Sasa nimekuwa nafundisha kwa habari ya ujumbe unaohusu kuzijua fikira za shetani, kuzijua fikira za shetani, na ninaendelea kusema ni muhimu sana, ni lazima na tena lazima uzijue fikira za shetani. Nilisema hapa duniani kuna falme mbili zinazotenda kazi. Hizi falme zinashindana. Kila ufalme unatafuta kila kukicha ushinde ufalme mwingine, unatafuta kila kukicha uongeze wanachama wake. Kuna ufalme wa giza ambao kiongozi wake ni shetani naye na watumishi wake, lakini kuna ufalme wa nuru au ufalme wa Mungu ambao ulikuja kujengwa na Yesu Kristo. Haleluya! Na ufalme una wanachama wake na una watumishi wake. Mimi nikuwa sehemu ya watumishi katika ufalme wa nuru. Sasa nilisoma Wakorinto wa pili sura ile ya 2 mstari wa 11. Biblia inasema shetani asija kapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake. Umesikia? Haya ni maneno ambayo mtumishi wa Mungu Paulo alikuwa anawatahadharisha Wakristo wa kanisa la Wakorinto. Akawaambia, ninyi sasa sio wana wa ufalme wa giza, kwa kuwa mmempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Huu ufalme wa giza na kiongozi wake Ibilisi anawatafuta, muwe na tahadhari, kwa maana lazima msijue fikira zake, kwa maana ya mawazo yake. Nilisema Ibilisi huyu ana maeneo ambayo huwa anayalenga, naye pia huwa ana mkakati, sio wa kukurupuka tu. Shetani sio mdudu kama watu wanavyosema. Yaani shetani, Yesu alisema ni mkuu wa ulimwengu huu. Biblia inasema mahali pengine inasema ni mungu wa dunia hii. Kwa hiyo ameubadilisha ulimwengu huko hivi ulivyo. Kwa hiyo lazima uwe na mkakati kwenye maisha yako ya kuhakikisha kwamba unaingia kwenye ufalme wa nuru, maana nje ya ufalme wa nuru, maana yake wewe uko kwenye ufalme wa giza. Hakuna mtu anayeishi kwenye falme mbili. Lazima uchague ni ufalme upi utawale maisha yako. Haleluya! Nilisema eneo la kwanza, anaweza shetani fikira zake, anaweza kakuachia ufanye mambo ya kimungu katika mwili, lakini moyo wako ukiwa upande wako, ukiwa upande wake.
Wala shetani haoni shida kuachia utoe sadaka, uimbe kwaya, hata uhubiri, hata ufanyeje, ufanye mambo ya kimungu kwa nje, lakini kwa kweli dhambi inakushinda. Uwezo wa kuishi maisha matakatifu huna, kwa sababu shetani anamwogopa mtu aliye na Yesu ndani, anayeishi maisha matakatifu. Huyo ndiye adui wa ufalme wa giza. Lakini jambo la pili nikasema, shetani alimwambia Farao, Farao alimwambia Musa, akamwambia na waruhusu nendeni, lakini hamtaenda mbali sana. Maana yake shetani, kuna maeneo ambayo unaweza ukawa umeokoka, ni kweli kabisa wewe ni Mkristo, lakini shetani amekuwekea mipaka, anasema hautaenda mbali sana kiimani, hautaenda mbali sana kihuduma, hautaenda mbali sana katika eneo la maombi, hautaenda mbali kiuchumi, hautaenda mbali, anakuwekea zuio. Wewe unakuta watu wengi wameokoka, lakini wameendelea kubaki kuwa wachanga. Ndiyo maana wanabaki kuwa ni wazururaji, wanasombwa na mafundisho potofu. Mtoto mchanga hajitambui wala hawezi akapambanua. Sasa tulijifunza ya kwamba Biblia nimesema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Sasa leo nataka niende jambo la tatu. Sasa jambo la tatu ambalo shetani huwa anaelekeza nguvu zake, kitabu cha Kutoka sura ya 10 mstari wa 10 mpaka 11. Tunajifunza kutokana na ile vita vya kiroho alivyokuwa navyo Musa mtumishi wa Mungu kule Misri, wakati anawakomboa wana waweze kutoka katika madhabahu za Farao kule Misri. Sasa Farao alikuwa anajaribu kutumia hila kuhakikisha kwamba wana wa Israeli hawatoki Misri, na akajaribu kumshawishi Musa, anamuingizia mawazo kama alivyomuingizia mawazo Hawa, akashindwa. Akadhani kwa Musa ataweza, lakini Musa akatambua fikira za shetani. Biblia inasema Kutoka sura ya 10 na ule mstari wa 10 mpaka 11, lakini akawaambia, Bwana na awe, akawaambia, Bwana na awe pamoja nanyi kama nitakavyowapa ruhusa kwenda zenu pamoja na watoto wenu. Angalieni, kwa kuwa pana uovu huko mbele yenu, sivyo enendeni ninyi mlio watu wazima mkamtumikie Bwana, kwa kuwa ndilo jambo mtakalo. Umesikia? Farao aliposhindwa ule mkakati wa kumwambia Musa kwamba nendeni, lakini hamtaenda mbali sana, akadhani ya kwamba Musa ataogopa hivyo vitisho. Musa akasema lazima tuondoke kwenye ardhi ya Misri. Tukajifunza kuokoka ni kuhama. Haleluya! Unahama kutoka kwenye ufalme wa giza unaingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake mzima mzima. Haleluya! Sasa tunaona Farao anakuja na mbinu ya tatu, anasema hivi, ninawaruhusu nendeni Musa kama mlivyotaka, lakini nendeni watu wazima peke yenu, watoto muacheni huku, maana kule mbele kuna uovu. Kwa lugha rahisi ni kwamba kule mbele kuna mabaya yatawakuta. Ilikuwa ni hila ambayo, unaona, hila ni uongo uliojificha ndani ya ukweli. Yaani tulijifunza kwamba shetani haji kama shetani alivyo, anajigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Anakuja kama mtu mwema, anakuchekea, kumbe ndani anatamani kusikia umekufa kesho. Hiyo ndio hila. Anakuja kana kwamba mshirikiane biashara pamoja, anakuja kana kwamba anataka kukuoa, kumbe ana hila ili aweze kutoa kwenye njia. Ni hila. Sasa kama huna Yesu na huna neno la Mungu utanaswa tu. Farao akasema nendeni, watoto muwaache Misri. Umeona hila ya ajabu sana hiyo. Anasema nendeni watu wazima, lakini watoto waacheni Misri. Unajua tafsiri yake ni nini? Maana yake alitaka watoto wale wabaki Misri wakimtumikia, wabaki kule. Anamaanisha hivi, hapa ni hila ya shetani kuteka uzao. Alijua kwamba wale wakienda watu wazima Kutoka Misri mpaka Israeli ni maili isiyopungua 200, zaidi ya kilomita kama 320 na kuendelea hivi. Kwa hiyo alijua kabisa watakapokwenda kwa kutembea kwa mguu, kwa kuwa ni watu wazima, miili imeanza kuchoka, watakapofika kule nchi ya ahadi Kanani, wengi watakufa. Watakapokuwa wamekufa kule kwenye nchi ya ahadi, hakutakuwepo na watu wa kuendeleza uzao. Mnagundua hila ya shetani? Yaani anaweza kaangalia mbele pia kama hujamgundua, inakuja kama wazo zuri sana. Biblia inasema ipo njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mauti. Yaani kuna njia ambayo unaiendea, kuna mawazo unayoyafuata, lakini kwa kweli usipoangalia mbele yake kuna mauti. Shetani anakupofusha usione kama uko salama, anazuia usione matokeo ya hayo maisha unayoyaishi, na anakudanganya kwa mapokeo ya kidini. Usione na wewe unaabudu na wewe una safari ya kwenda mbinguni, ukadhani ya kwamba kule mbinguni wataenda washika dini, kule mbinguni wataingia watakatifu, sio watu waliopata kipaimara wala komunio wala waliobatizwa. Hapana, ni watakatifu walioitwa, wameacha dhambi, wamegeuka kabisa, wameupa ulimwengu kisogo. Ni hakika hao ni watakatifu. Haleluya! Hao ndio watakaomuona Bwana, sio kwa habari ya dini. Kwa shetani anaweza akakufariji ukafarijika faraja ambao ni artificial, ni fake, ili akupate. Sasa sikiliza, hii ni hali ya kuteka uzao. Yaani shetani mojawapo ya ajenda ni kuteka uzao, kukamata uzao ili abaki nao. Maana najua, ndio maana watu nasoma hata tunasema hata watoto tunasema ni taifa la kesho. Hata wakiwepo kanisani tunasema hawa ndio kanisa lenyewe. Maana yake ni nini? Tena ukisoma kitabu ya waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 14, Biblia inasema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu inakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Mhubiri sura ya 12 mstari wa kwanza, Biblia inasema ewe kijana, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema sina furaha katika hiyo. Umeona? Kwa hiyo shetani anafahamu kabisa vijana ni rasilimali, vijana ni wenye nguvu. Biblia inasema tena wana nguvu, tena wana neno la Mungu ndani yao, tena wamemshinda shetani. Kwa sababu vijana wanaweza wakaenda kokote, bado akili zao zina chaji, bado ufahamu wao haujaathiriwa na mambo ya dunia, akili zao ziko fresh. Hao ndio shetani nao watafuta hata sasa tunavyoongea. Dunia sasa tayari shetani imekuwa ni target ya shetani sasa, kuangamiza watoto, kuangamiza vijana, ili sasa ibilisi ajikuta anapata rasilimali, watumishi wa kumtumikia sana, na Mungu ajikuta nakosa watu wenye nguvu wa kuhubiri Injili, watu wenye nguvu wa kufanya kazi ya Mungu. Wewe unafikiri mzee wa miaka 70 kwenda mbele hawezi kaenda huko na huko sasa kwa ajili ya kwenda kuhubiri Injili, kufanya kazi ya Mungu? Kwa hiyo shetani na yeye target yake analenga kwa vijana. Haleluya. Sasa tunaposema uzao, shetani kuteka uzao, anaanzia kwenye haki ya mtu kuoa na kuolewa. Yaani shetani hataki mtu aoe au aolewe. Anataka huyo mtu aishi maisha ya aibu. Ujikute wewe miaka inakwenda haujaoa wala hujaolewa, wakati Biblia inasema si vyema mtu awe peke yake. Biblia imesema ni heri kuwa wawili kuliko mmoja. Kwa hiyo mojawapo ya mpango wa Mungu ni mtu aolewe, aoe tena ndoa takatifu. Lakini shetani, kuna vijana wengi amewawekea zuio. Wapo mabinti wengi Wapo wadada wazuri kabisa, lakini hawajaolewa. Ninavyosema hivi, maana yake ni kwamba shetani, jambo la kwanza anaanzia hapo kuhakikisha kwamba mtu haowi wala haolewi. Unawekewa zuio. Hiyo ni mojawapo kabisa hiyo, yaani usioe wala kuolewa. Lakini pia shetani haishii hapo, anataka mtu akioa au kuolewa asifurahie ndoa yake. Umesikia? Yaani shetani anataka hata ukioa au kuolewa usifurahie ndoa yako. Kwa hiyo huo ni mkakati wa shetani kukamata uzao. Mtu umeoa ni kweli kabisa, lakini mbona huna furaha na ndoa yako? Toka umeoa wewe ni majuto, unajuta. Toka umeolewa ni vilio, ni msiba, huna furaha na ndoa yako. Wewe ni siri yako, wala hujaweza kumwambia mtu yoyote, lakini kwa kweli unajuta kuingia kwenye ndoa hiyo, huna furaha. Hiyo ni ajenda ya shetani kwa vijana na kwa watoto wetu. Kwa hiyo wazazi lazima tuwaombee watoto wetu, kwa sababu Ibilisi anasema nendeni watu wazima mbinguni, lakini watoto muwaache wawe mikononi mwangu niwatumie, watoto waende jehanamu. Ndiyo ajenda ya shetani. Haleluya, haleluya, haleluya. Maana yake mtu anataka, shetani anataka mtu akioa asipate furaha kwenye hiyo ndoa yake, wala akiolewa asiwe na furaha na ndoa yake. Lakini shetani hataki mtu akiingia kwenye ndoa apate watoto. Hiyo ni ajenda ya shetani. Haya mambo nitaendelea kufundisha, endelea kufuatilia. Nitakufundisha mbinu ambazo shetani anazitumia kuweka mazuio ya namna hii. Watu wengi wanaishi wana misiba, yaani umepoteza tumaini. Watu watoto wao wamekamatwa. Mtu umekaa kwenye ndoa muda mrefu, lakini watoto wako shetani amewashikilia, amebaki nao. Lakini anataka shetani aishi. Unaweza kuwa umepata watoto, lakini shetani aishi hapo. Anataka uwe na watoto, lakini watoto wasiwe na faida kwako. Watoto wao akina majuto. Yaani ndio target ya shetani, abaki nao. Unashangaa watoto wote wanazalia nyumbani tu, watoto wote ni vibaka, watoto wote ni wavuta bangi, watoto wote ni maraya, ni watu ambao ni wezi. Yaani unajikuta ni kweli umepata watoto, lakini watoto wote ni makina majuto, hawana faida kwa serikali, hawana faida kwa jamii na wazungu, hawana faida hata kwa Mungu, hawana faida, na kwako wewe mzazi hawana faida, unalia. Sikiliza, ni target, ni mkakati wa shetani. Lazima tuzijue fikra za shetani, lakini anataka watoto wamtumikie shetani. Kwa hiyo watoto ni dili ya shetani kwa sasa, tangu mwanzo ni dili ya shetani. Lakini wakati mwingine, tazama, tunaweza tukaona jinsi ambavyo sisi wazazi tunaweza tukawacha watoto Misri, tukawaacha mikononi mwa shetani. Wakati mwingine malezi ya wazazi, kuna watu ambao watoto tunawafanya kama miungu watu. Unampatia mtoto kila anachokitaka, unamwangamiza. Mpatie mtoto kila anachokihitaji, usimpatie mtoto kila anachokitaka. Maana yake unatengeneza jambazi wa kesho, unatengeneza kahaba wa kesho. Jifunze kumfundisha mtoto ajue kuna vipindi vya maisha mabadiliko. Usimwonyeshe siku zote kwamba wewe una hela. Usimwonyeshe siku zote kwamba maisha atakayoyaishi yatakuwa ni ya kupata siku zote. Mfundishe pia kukupungukiwa, kumwonyesha ya kwamba mnamhitaji Mungu, hamna kila kitu. Usimpatie mtoto kila anachotaka, mpatie mtoto kila anachokihitaji. Lakini tunaona jinsi ambavyo utandawazi huu sasa, wazazi wenzangu, tunawaacha, tunamkabidhi watoto wetu shetani kwa sababu ya utandawazi. Dunia sasa, shetani ameingia kwenye mtandao hii ya kijamii, kwenye utandawazi. Kizazi kimeharibika. Watu wanafanya uzinzi, ngono, hata kwa njia ya simu, kwa mtandao. Ni uchafu wa hali ya juu. Huko kwenye mashule, huko kwenye vyuo ni hatari. Sasa Hiyo ni ajenda ya shetani. Nendeni watu wazima, lakini watoto mwache Misri. Ubize wa wazazi imekuwa ni tatizo kubwa sana. Maana yake tumewaachia watoto dunia. Sisi tunabize, tunatafuta hela. Sikiliza, hizo hela unazozitafuta ni za nani sasa? Hizo hela unazokuta unaondoka rufaji, unaacha watoto wamelala, unakuta wamelala watoto wako na mtu mwingine baki kabisa. Watoto hawana muda wa kupandiwa. Sikiliza, 60% ya mtoto huwa anaathiriwa na maisha ya mzazi, 60%. Kuna mtoto mmoja aliulizwa akasema, hivi we ungetamani uwe nani? Ungependa uwe nani? Yule mtoto aliulizwa wakati wa Sunday school kanisani. Yule mtoto akajibu jibu gumu sana, akasema, ningetamani niwe simu ya baba na mama, ningependa niwe simu ya baba na mama. Akaulizwa, una maana gani? Akasema, maana baba na mama wakitoka kazini tu, kila mmoja yuko na simu, kila mmoja yuko na simu. Sasa ningekuwa simu ya baba, ningekuwa simu ya mama, ningetamani kila wakati wakitoka kazini wawe na mimi, nione upendo wao kwangu. Sasa si upati upendo wa baba na mama, umehamia kwenye simu. Umeona jibu la yule mtoto lilikuwa jibu gumu sana. Fikiria kama ni mzazi, mtoto anakujibu hivyo, utalia na machozi, utaomboleza. Maana yake shetani anasema nendeni watu wazima, watoto mwache Misri. Unasema mtumishi wa Mungu, uzao wangu umeshikiliwa na adui, uzao wangu umeshikiliwa na adui. Inawezekana unaweza ukatambua shetani amezuia usioe wala kuolewa. Dalili mojawapo, unapolala usingizi, unapolala usiku, kuna mwanamke anakujia mpaka unafanya naye ngono kwa njia ya ndoto. Kuna mwanaume anakujia, unafanya naye tendo la ndoa kwenye ndoto, wakati hujaingia kwenye ndoa. Wakati mwingine unaota umevaa shera kabisa, uko na mwanamume usiyemjua. Hiyo ni ishara ya kwamba umeolewa na jini. Maana yake ukiona uko hivyo, uwe na uhakika ya kwamba tayari shetani amekwisha kuzuia, hautaolewa wala hutaoa mpaka hiyo madhabahu ivunjike, iharibike. Wakati mwingine wewe mama, siku zako unapata kwa shida sana. Unapata napofika wakati wa siku zako unapata maumivu ya ajabu. Unaota mara umeshika watoto unanyonyesha, lakini ukizinduka uko vile vile. Unajikuta wakati mwingine hupati siku zako, siku zako hazieleweki eleweki. Wakati mwingine unajikuta kuna kitu kinatembea tumboni mwako. Wakati mwingine unajikuta hata ile hamu na mume wako inakuwa haipo kabisa. Hiyo ni ishara ya kwamba kuna jini ameshikilia uzao, kuna jini ameshikilia uzao, hayuko tayari kuona unapata watoto. Sasa wewe mtu wa namna, nataka niombe kwa ajili yako, ninataka niombe kwa ajili yako wewe ambao unasema, mchungaji, hayo uliyoyasema ni ya kwangu mimi, nakwambia hayo ni ya kwako, lakini ninayo habari njema. Ndiyo maana Yesu amenileta, amenituma kwako siku ya leo na wakati huu. Hebu sasa wewe ambaye una hizo dalili, maana yake uzao wako umeshikiliwa, shetani amekamata usiolewe, amekamata usiolewe. Wakati mwingine watu wanakuchumbia wanakuacha, maana yake kuna jini amesimama, kuna madhabahu za kichawi wameimbiliza. Inawezekana wewe ni mama umekaa kwenye ndoa miaka mingi haujapata watoto, na unajikuta hata wakati unajikuta unamchukia mume wako, wakati mwingine huna furaha na ndoa yako, wakati unajikuta kuna kitu kinatembea tumboni. Shika, shika tumboni kwako, shika, shika, shika kwenye tumbo lako. Nakwenda kumwachilia Yesu asiyeshindwa na jambo lolote. Haleluya, haleluya. Shika hapo sasa. Baba mwenye nguvu, nimesema habari zako njema kwa habari ya kukomboa uzao.
Ibilisi anasema nendeni watu wazima mbinguni, lakini watoto muwaache Misri mikononi mwangu. Wapo ambao Ibilisi amekamata uzao, wengine amekamata wasioe, wasiolewe, wengine amekamata wasipate watoto. Kuna majini yamekaa ndani ya tumbo la uzazi, wamewekewa zuio na madhabahu za kichawi, hasa huyu aliyeshika mkono, na wengine wakuta watoto wao hawaeleweki. Kwa jina la Yesu Kristo ninapiga hiyo madhabahu ya kichawi. Ewe jini mahaba, wewe jini Maimuna Subiani Anzura, uliyekamata uzao huo, uliyekamata huo uzao, umekamata kwenye tumbo la uzazi kwa mwanamke huyo, una hamu unaenda mpaka na kwa mume wake. Kwa jina la Yesu umekamata viungo vya uzazi, ninaachilia moto sasa, ninaachilia moto sasa. Ewe jini umekamatwa, piga kelele, achia, chomoka kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Na kukamata wewe jini uliyekamata uzao mwanamke huyo, uliyekamata ndoa ya binti huyo, umekamata mwanamke huyo, anaoa na kuachika, hakai kwenye ndoa. Piga, pasua madhabahu zao kwa jina la Yesu Kristo. Ninalipua hizo madhabahu ambazo zimekamata uzao, ninachomoa hao watoto walioshikiliwa kwa jina la Yesu Kristo. Ninakamata na kusanya, ninakusanya na komboa hiyo ndoa, ndoa ya baba huyo ambaye anakataliwa, kijana huyo, binti amevalishwa roho ya kukataliwa, pigwa kwa jina la Yesu ya madhabahu za kuzimu. Na kamata na fungua uzao. Yeye anayelia watoto wameharibika, ninatangaza kuachiliwa kwa uzao huo, huyo mama anayelia kwa sababu watoto wameharibika, ninatangaza sasa kuachiliwa kwa watoto wa baba huyo, watoto wa mama huyo, kwa jina la Yesu. Ninakomboa vijana wote wa Kitanzania, wote wote ambao wanasikia kwa sauti hii, kwa jina la Yesu Kristo ninakomboa kila kijana na uzao wake, nakomboa kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana wa majeshi mwenye nguvu, ninasimamisha kusudi lako kwa jina la Yesu Kristo. Uwe hai, pokea mwanzo mpya, pokea ukombozi wa uzao wako kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Nina uhakika ya kwamba Yesu wangu amefanya kitu kikubwa sana kwako. Sasa chukua hatua. Kama hujaokoka, ninakusihi sana. Zaburi 103 mstari wa 3 nasema hivi: akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Umesikia? Muujiza mkubwa kuliko yote ni kusamehewa dhambi. Haya mahitaji ya kimwili yenyewe ni ya kawaida, ni chakula cha watoto, lakini swali, ukifa roho yake inaenda wapi? Fanya uamuzi sasa, kimbia, njoo kwa Yesu haraka. Tafuta kanisa sahihi la watu ambao wana safari ya kwenda mbinguni, mahali ambapo anahubiriwa Yesu halisi, yule aliyekwenda msalabani, mahali ambapo ni injili halisi, sio injili feki, sio injili iliyochakachuliwa. Hapana, nenda hapo, watakusaidia. Lakini pia ninakukaribisha, endelea kuambia watu wengine waendelee kufuatilia kipindi hiki cha Ijue Kweli Ikuweke Huru, kinachokujia siku kama leo na muda kama huu. Lakini pia ninakukaribisha, unatamani, unaweza ukatafuta kwenye mitandao ya kijamii, kwenye YouTube. Hebu andika tu Reverend REV Innocent Konongo TV. Hiyo ni YouTube. Unaweza ukapata mafundisho, baadhi ya mahubiri ambayo nimekuwa nahubiri na kadhalika. Hebu ingia hapo kwenye mtandao utaona, au nipigie simu 0687 47 31 21, 0687 47 31 21. Hiyo pia unaweza ukawasiliana nao kwa njia ya WhatsApp na kadhalika. Lakini pia Halotel 0624 160 799, 0624 160 799. Ninatangaza kwamba hakika Yesu peke yake ndiye anayeweza akaepusha uzao wako ukawa salama. Kwa jina la Yesu Kristo, tukutane wiki ijayo siku kama ya leo na muda kama huu. Bwana akutendee mema.
Ndugu msikilizaji, ninakusalimu tena kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Awali ya yote, kwa wale ambao wanasikiliza kipindi hiki cha Ijue Kweli Ikuweke Huru ambacho kinakujia siku kama leo na muda kama huu, labda kwa wale ambao mnasikiliza kwa mara ya kwanza, nirudie tena.